Mtazamaji wa Green FM TV popote pale ulipo, tumeendelea kukujuza kwa karibia wiki nzima juu ya kukatika kwa mawasiliano ya barabara katika kijiji cha Masisiwe wilayani Makete mkoani Njombe na kukatisha mawasiliano ya kata za jirani, kata Ipepo pamoja na Lupila. Sasa TANROADS mkoa wa Njombe wanaendelea kufanya jitihada za kuhakikisha kwamba barabara hii inarejea na kuendelea kurudisha mawasiliano kama ilivyo kawaida. Sasa kwa sasa wale watu wa pikipiki ndio ambao wanaweza kupita hapa, magari kidogo ni changamoto, na ndio maana TANROADS mkoa wa Njombe wanaendelea kufanya jitihada za hali na mali kuhakikisha kwamba huduma hii inarejea. Kwa hiyo ambatana nasi mtazamaji wa Green FM TV, tutaweza kupata nafasi kuzungumza na wadau mbalimbali wanaoitumia hii barabara. Boniface Kenani Mwafulirwa langu jina, na karibu sana, na hii ni Green FM.
Naitwa Abedi Mangasini. Kwa hatua serikali ambayo imechukua ni kubwa sana, na kwa mlipofikia hapa tuna matumaini, tunaona kazi mlioifanya hususan kwa waandishi wa habari, maana pasipo nyie hatuwezi tukapata hizi taarifa. Kwa ni jambo la heri na jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua mlipofikia. Tunatumaini saizi patapitika. Tunaona hata hawa dereva bodaboda wanapita na hao wenye viguta wanapita, tofauti na hapo mwanzo ambapo pikipiki zilikuwa zinaishia sehemu afu hapo watu wanatembea kwa mguu. Kwa ni jambo kubwa. Yeah. Tunatumaini mambo yatakuwa mazuri. Kwa nilichokuwa nimekiona kwa hao wakandarasi wa barabara au wa TANROADS, ningeomba wajitahidi waongeze makaravati ya kutosha. Naona wakifanya hivyo itaturahisishia hata haya maji mengi. Naona maji mengi yanakuwa yanatuama hata kwenye barabara, itakuwa ni rahisi serikali ikifanya hivyo. Hata watakaosimamia wajitahidi kwa upande wa makaravati. Ukiangalia hata kutoka kule chini hadi hapa tuna makaravati mawili, na yenyewe makaravati mawili yamekuja juzi kati hapo. Kwa hiyo serikali iingilie kati, ukaguzi uwe thabiti kwa upande hao wa TANROADS, hii itakuwa ni nzuri. Ya maana makaravati yakiwa machache itakuwa bado ni changamoto endelevu. Kwa hilo itabidi serikali izingatie.
Jina naitwa Andolie Maenge, ni mtumishi katika kituo cha uzalishaji umeme wa Ijangala. Kwa upande wangu mimi, kwa jitihada zinazoendelea kwa kipande hichi cha barabara ambacho kilipata shida kidogo, naona sio mbaya, ni nzuri zaidi kwa sababu hii barabara ni barabara muhimu sana. Kwanza kwa wilaya hii ya Makete, hii barabara pia inatumika kwa usafirishaji wa bidhaa, lakini pia watu wanasafiri kutoka kijiji cha Maliwa, Lupila kuelekea Ikonda huko ambako ndo wanaenda kusafiri sehemu zingine. Lakini pia hii barabara ni korido ya kutoka wilaya ya Makete kwenda eneo moja inaitwa Mlangali. Kwa hiyo hizi jitihada zinavyoendelea zinasaidia pia usafirishaji kuwa endelevu. Sio sana hapo mara ya kwanza siku tatu nne nyuma hapa palikuwa hapapitiki kabisa. Ukiangalia na mvua zilivyokuwa zimenyesha na huu udongo ulikuwa unasababisha tope. Yaani licha ya kipande kuwa kidogo lakini bado kilikuwa kina matope, hakipitiki zaidi. Lakini sasa hivi jitihada za kupanua panua zinaendelea, panaendelea vizuri, sio mbaya sana. Tunaishukuru serikali kwa jitihada zinazoendelea.
Nadhani tupo hapa kwa ajili ya mwendelezo wa kazi ambazo zinaendelea mahali hapa kwa ajili ya ufunguzi wa barabara. Nadhani kama tulivyokwisha tunavyoona kwamba mtambo upo hapa na unaendelea kufanya kazi, na inaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo serikali imeendelea kuwajali watu wake, kwa sababu umeona jitihada zilizokuwa zimekwisha kuanza toka mwanzo wa tukio hili. Kwanza mainjinia wa TANROADS walijaribu kuwatafuta vijana kwa maana ya kufanya ufunguzi wa awali kwa ajili ya bodaboda kupita, lakini kwa sasa leo kama tunavyoona mtambo umekuja kama nilivyokwisha kusema siku zilizopita kwamba nimezungumza na mainjinia kwamba mtambo ameshauandaa pale Igagala unakuja, na mtambo umewasili toka jana jioni, na leo kazi imeanza inaendelea, na ninaona kabisa kwamba ni namna gani ambavyo serikali inaendelea kuwajali watu wake, na tunaona kwamba barabara inaendelea kufunguka, na ninajua baada ya muda mfupi kwa ule utaratibu wa awali nadhani watu watapita na magari yanaweza yakapita baada ya muda mfupi. Ndani ya siku mbili tatu magari yatapita kwa sababu barabara inaendelea kufunguliwa. Lakini kwa ujumla ni kwamba barabara hii Inafanyiwa matengenezo ya dharura, kwa sababu kwa ujumla kama tunavyoangalia nyufa kwenye mlima huu zimekuwa ni nyingi mno, na mainjinia wameendelea kufanya utafiti kwamba ni namna gani wanaweza kupisha huu mlima au kupisha hii barabara ili yamkini wapate eneo jingine mbadala ambalo linaweza likaendelea kutumika kwa wakati mwingine.
Kama ulivyopata nafasi kuweza kusikia na kufahamu umuhimu wa hii barabara kwa watumiaji ambao wanaitumia barabara hii, na tutaendelea kukujuza mengi zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea juu ya jitihada mbalimbali za serikali katika kuirejesha barabara hii mpaka itakapokuwa imerejea rasmi kwa shughuli mbalimbali za kiuchumi. Boniface Kenani Mwafulilo langu jina, na hii ni Green FM TV.